Alafu tuendelee. Una cha kuongea au una cha kuonyesha? Chagua, unaongea unaonyesha. Wewe.
Yaani KIREDIO wao kuona washaona mpaka wamechoka. Labda tuongee nao tu. Nyie mko poa? Unajua Wanyamwezi mnaongelesha Kiswahili sana. You can't deal with this kind of university babies. If you know your body and you know your parents pay your school fees, say yeah. Kuna wengi mnasoma afu tunakutana nyinyi kidimbwi, sijui mnasoma nini. Haya, wale wanaohitimu mwaka jana alafu mwaka juzi nilikuwa nao element vipi? Mpo? Guys, I love you so much. Thank you Chidi for Marcus. Marcus God. Okay. What do you want me to sing? Just a cappella, yeah? Kwa ajili yenu mnaimba, tunaimba na nyinyi. Mimi I don't know. Hilo papa wewe liko zake. Eh? Hey. Kama na wauzi, acha tu wauzi. Bora. Dawa iwachome, iwaingie. Oya, akiwa kulishi na akupishi. Mambo ya kipuzi na pesa zako. Sofi chochote ni agiza kunywa baby, it's okay. They call me boss. So wajuksi wa siku zote. I love you.
Haya jamani. Deni la mwisho ni Mr. Mwanya, ana nyimbo yake mpya. Mwanya naye ni mwimbaji. Nyimbo ya kwanza aliweza vizuri sana. Sitaki kusema nyimbo ya pili ni mbaya, ila nilikuwa naye kwake. Ilivyoingia nyimbo yake aka next. Yaani yeye mwenyewe hajisikilizi. Okay jamani, nina story kidogo hapa. Juzi ilikuwa ni last week kwa Jux, kwa mara ya kwanza nilikutana na Diamond Platnumz. Nataka niwahadisie ilivyokuwa. Jamani, Diamond ndio msanii. Kwa sababu kukutana naye tu yenyewe ni mziki. Wewe au kunipeleka kwa Diamond wewe. Unajua wakati wanakwenda kumfuata Diamond, unamuona Onesmo. Kwa hiyo unamuona Onesmo ni mtu mkubwa. Sasa ngoja niwaambie situation ilivyokuwa. Diamond alikuwa anaongea kuhusu vijana wapambanaji. Akasema kwa mfano mdogo wangu kile, hebu KIREDIO njoo hapa. Yeye unajua ukishaitwa na bosi mwenyewe, yaani kuna namna unamuona Onesmo wewe. Vipi? Nikamwambia unataka kazi? Yaani unajiona kama na wewe ni bosi. Sasa wewe niwaambie, unajua shida ni kwamba nilipomfikia Diamond aliniwekea mkono kwenye bega. Sasa kuna mahali unaweza ukajiona wewe ni mwanaume una nguvu kabisa. Hii mic. Kuna mahali unaweza ukajiona ni mwanaume, lakini kuna vitu ambavyo vinapotezaga wanaume kabisa. Pale mimi nilikuwa ni KIREDIO. Nilipokuja kuangalia ile video. Unajua mahali ambapo nilihisi wanaume wanapotea, mahali ambapo nimekaa na Diamond, mpenzi wangu ananipigia, maana ilikuwa ni usiku, naona aibu. Naanza kusema Diamond atanionaje? Namfanyia nini hivi? Mahali ambapo tulifika mbali zaidi, Zuchu alikuwa anapiga simu sana ili Diamond aende nyumbani. Nilikuwa nikiona simu za Zuchu nasikia wivu. Nikasema naenda wapi mimi? Unajua Diamond alikuwa bega. Nilipotoka pale, kila mtu alikuwa anaangalia mabega yake, anafanyia nini? Yaani kila wewe hapo tunaona mbona unatumia mabega vibaya. Unajua nimefika nyumbani, mpenzi wangu ananikaribisha akanikumbatia, miguu ikakaa mabegani. Nikaona kama namchiti Diamond hivi. Hiyo ni Diamond. Juzi nimeona kwenye ndege, si ndio? Kwa mara ya kwanza nimepanda ndege. Sasa ngoja nikwambie, ukiwa unapanda ndege kwa mara ya kwanza usiende Zanzibar. Kwa sababu tumetoka airport, ndege ilifanya ha. Ilipoanza kwenda hivi, ndugu abiria, tunajiandaa kwa kushuka. Ndio kwa mara ya kwanza. Ndio maana nikaamini kweli cha kwanza kifupi. Sawa. Nitawapigia story kidogo. Unajua stress za mtu anayesafiri na basi uoga ni moja tu, mtakaa na nani? Hey.
Utakaa na nani? Mimi hapa kwa mara ya kwanza juzi nilikuwa na Moshi, nilikaa na pisi kali. Bahati mbaya nilikuwa naenda kwa boyfriend wake. Walikuwa sana vya kuongea. Kwa hiyo safari tulikuwa tuongeleshani. Tumeenda. Mimi nilikuwa naenda kuona mwanangu. Mwanangu mmoja anaitwa Nation. Sasa tumechati na Nation, Nation akanitafuta na namba mpya Nation na 14. Nikachati naye pale tukaondoka. Sasa huko njiani yule msichana simu yake ikazima. Ikabidi amtext boyfriend wake. Akaniomba simu. Namba amekariri kichwani. Akachati naye. Alipomaliza akafuta SMS zote. Akarudishia mimi simu. Sasa mimi nimekaa, nikaona SMS inaingia. Oya, kwa ukifika tunaondoka tunaenda wapi? Namba ni 24. Mimi nikajua mwanangu Nation huyo. Kumbe yule msichana boyfriend wake mwenyewe namba yake ni 24. Nikasema okay, mimi sijui. Mimi nikamwambia mwanangu tukifika naenda kuona wapenzi wangu. Nikaanza kuharibu mahusiano ya watu bila kujua. He, jamaa akashtuka. Una mpenzi huku Moshi? Sasa nikashangaa, mwanangu Nation anajua kama mimi na mpenzi. Nikamwambia mbona sio mmoja? Kumbe naendelea kuharibu. Akaniambia like seriously? Nikamjibu wewe si unanichukuliaga poa. Kumbe naendelea kuharibu bwana. Safari imeenda mbele kidogo, leo akaniomba simu. Nikampatia. Bahati mbaya huo ndo muda ambao sasa mwanangu kabisa akatuma SMS. Oya, ukifika tunaenda wapi? Mwanangu huko akajibiwa loji. Unajua mwanangu pia anabaki anashangaa. Loji? Ikabidi aulize, loji? Akaambia ndio, kwani hujanimisi? Mwanangu kaanza kuona KIREDIO amepotea. Kwa mwanangu akasema, hebu sikia, fika kwanza. Mdada akamjazia, sawa, wewe hakikisha umekula umeshiba. Unajua mpaka nafika Moshi. Unajua ile mwanangu anaona mimi sielewi. Na mwanangu akanzuga. Oya, kwa hiyo tunaenda sasa hivi au? Nikamwambia mwanangu au giza ndo vizuri. Kwa akaona KIREDIO amepotea. Haya jamani, mimi naitwa KIREDIO. Redio ni nini? Nyumbani kwenu redio ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya habari, burudani na mawasiliano. Lakini ghetto, redio ni kifaa ambacho kinapiga kelele ili kuzuia kelele zisitoke ndani. Mimi nilikuwa na of course mzee wangu ameshatangulia mbele za haki. Mzee wangu alikuwa muuni sana. Kwa sababu nilimuuliza, mzee, hivi zamani ulikuwa una redio? Akaniambia, ah, hapana. Nikamwambia sasa ulikuwa unatumiaga nini ili kupunguza kelele? Akaniambia